Tumetoka kwenye kikao maalum, kikao cha kamati ya maandalizi ya maonesho ya Nane Nane, sherehe ambazo mnafahamu kwamba ni sherehe ambazo ndio hasa kimbilio la mkulima yoyote na mfugaji yoyote wa hapa nchini. Kikao hiki muhimu kinashirikisha wakuu wa mikoa, wakurugenzi, makatibu tawala, lakini zaidi wasaidizi wa makatibu tawala pamoja na wataalamu wa sekta ambao ndio muhimu katika mikoa minne inayounda kanda au inayounda ukanda huu wa mashariki, kwa maana Morogoro, Pwani, Dar es Salaam na Tanga. Kikao hiki kwanza tumejadiliana lazima kiwe kina mlengo mkubwa wa kumsaidia mkulima na mfugaji katika masuala yafuatayo. La kwanza ni kuhusiana na kuyaboresha maonesho kwa kuhamasisha zaidi na kuwa na wadau mbalimbali ambao wanaweza kuhudhuria kuonesha, lakini wanaoweza kuhudhuria kuzinunua bidhaa zao. Kikao hiki kinasisitiza zaidi namna ya kumkutanisha mkulima na mfugaji na masoko. Wanapoleta bidhaa zao, hatuamini kwamba wanakuja kuzionesha, tufurahie kuziona. Kikubwa wanaleta bidhaa zao ili tuweze kuziona, tuweze kuzipenda na tuweze kuzinunua, jambo ambalo utakaponunua unakuwa umekushaboresha mfumo wa kiuzalishaji wa mkulima kwenda ama kuzalisha kwa kufuga zaidi ama kwenda kuzalisha kwa kulima zaidi. Lakini jambo la pili ni kuuboresha zaidi uwanja wetu wa maonesho wa Nane Nane hapa Morogoro. Mtakumbuka kwamba kwa miaka mingi tumekuwa na uwanja ambao bado hauna hadhi kubwa, lakini sasa kuna andiko ambalo linaandaliwa na ambalo pia litapelekwa Wizara ya Kilimo. Tunaamini pia kupitia wadau uwanja wetu unaweza kupata fedha za kuweza kuboresha zaidi. Kuboresha katika nini? Jambo la kwanza, kuboresha katika muonekano wa kimajengo, infrastructures, kwa maana ya miundombinu mingine ya barabara, miundombinu ya maji, lakini pia na kuwa na hata sehemu zingine za baadhi ya watu hata kuwa na maeneo ya mapumziko na maeneo mengineyo ya recreation, kwa maana yale ambayo yanavutia michezo mbalimbali ama ya watoto ama na watu wengineo. Lakini jambo jingine muhimu tumesisitiza kwamba kwa miaka mingi sana huko nyuma tulishawahi kuwa na kitu kinaitwa political agriculture. Political agriculture ni kilimo siasa ambacho mara nyingi impact yake ama ishara yake mojawapo ni wakulima kutokuwa na mazao yenye hadhi. Sasa ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameinvest kiasi cha kutosha kwenye Wizara ya Kilimo kwa kuiboost budget yake kutoka ilipokuwa sasa kuchungulia karibu kwenda kwenye trillion, ili kumnufaisha na kuboresha zaidi ile kilimo kiende kwenye tija. Sasa tunahama kutoka kwenye political agriculture kwenda kwenye kitu kinaitwa economic agriculture, kilimo cha kiuchumi, ambacho kilimo cha kiuchumi impact yake ni kuboresha maisha ya Mtanzania, lakini kuzalisha mazao yenye viwango ambayo yanaweza kucompete kwenye maonesho ya kitaifa na kimataifa kama haya ambayo tunayafanya. Kwa kikao hiki pia kinasisitiza mlengo wa kuwa na mazao yanayoweza kuingia kwenye ushindani wa tija na watu wakayaona ni mazuri, jambo ambalo wataalamu pia wataendelea kusisitiza huko tunakotoka ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Nitumie pia nafasi hii mbele yenu waandishi wa habari kuwahamasisha pia wananchi wote kwa ujumla wake waamshwe na kengele ya Nane Nane. Nane Nane ya mwaka huu 2024, Nane Nane ya kipekee, Nane Nane ambayo Mwenyezi Mungu kwanza ametujalia mvua zimenyesha ni nyingi, lakini hazijaathiri upatikanaji wa mazao. Ni baadhi ya maeneo machache sana yameathirika kidogo sana kwenye mazao ya mpunga ambayo hutegemea kucontrol maji, lakini kwa asilimia kubwa mazao yamepatikana. Kwa waje kwa wingi ili waweze kuona vipando, waweze kuona mazao, waweze kuona mifugo na waweze pia kuona teknolojia zinginezo nyingine nyingi za kilimo ambazo leo mnakumbuka tuko kwenye smart agriculture, kilimo kinacholenga zaidi kudhibiti kasi ya mabadiliko ya tabia nchi.